Decided for me. No one decided ama decided, no one decided, ni mimi ndo niliamua. Ilikuwa ni critical decision ama tough decision. Nimekuwa nikithink hii mwaka ikianza, sati ni kitu niliamka tu jana na nikaamua ni kitu nimeona tu na nashindwa nitaambiana aje, because nyi watu mnajuanga mi ni mtu sipendangi kukosana na watu. I'm always a vibe positive person, so nilikuwa najiuliza nitaambia Obi, kuna vitu zingine nilikuwa nataka kufanya on every Mondays because napata Obinna Show Live inakuanga always on Monday, na pia mi kuna some small trainings yenye inachukua kama maybe 3 months, 4 months hapo. And unajua mi husemanga kazi ya mtu lazima uheshimu kazi ya mtu, because Obinna ndiye anajua vision ya show yake ya hiyo Obinna Show Live, because ikianza ikukwanga hivi kuna watu wameiona juu sahii ni Obinna Show Live. Hiyo kitu ilianza kwanza mi nilipata ikiwa Kula Kula Show. Tukahojiwa after hapo Obinna akiendanga ki upgrade, and I'm always proud of that because ku upgrade ni kitu ya maana. So venye mi niliingia hapo akanichukua kama ndugu, tukafanya vitu, nimewaka hapo, ameni brand, amenitoa nikiwa kama bado nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo because nilikuwa nimepoteza TikTok account, akanishika tukachapa vitu. Hiyo platform, actually platform ya Obinna inakuanga the best. Hata nyinyi mnajua pale ukiwa pale.